Roho ya pornography imenikamata mpaka leo naenda bafuni nafanya mambo ambayo sio sawa, na ikirudi kwa mume wangu, kwa mke wangu, nguvu zimekwisha. Watu wanaongea baada ya chips, sijui miogo, sijui hakuna, sijui na chakula gani, sijui wanapewa, sijui chakula, sijui sasali, sijui na kadhalika. Ndugu msikilizaji, naomba nikwambie swala hili ni la kiroho, linahitaji majibu ya kiroho. Kwa kuna watu wanaishi katika mateso makubwa. Nikutana na kijana wangu mmoja akaniambia, mchungaji, mimi nidhani kwamba ukishaoa ndio unakuwa umemaliza, lakini nimeoa ndio nakuta moto umewaka sasa. Haya mavitu ndio yamekamata mpaka fahamu zangu nashindwa cha kufanya. Ndugu msikilizaji, nilikwambia wakati uliopita kwamba kazi ya shetani alivyoingia katika sehemu kama hiyo, katika swala hilo kwa ujumla, amesababisha kina mama wengi wapate ugumba. Juzi nimekutana na mama mmoja ambaye ananiambia, mchungaji, nimeota ndoto. Kama mchungaji, umeota ndoto gani mama? Akaniambia, nimeota nimekutana na mtu, lakini katika kuongea naye nikashangaa ghafla na ujauzito, na baadaye nikaweza kuzaa watoto wawili mapacha, lakini nikaona kuna kitu kinataka kula watoto wangu na sijui nifanyeje. Nikamuuliza, umeshakuwa na mahusiano yote katika ndoto? Akaniambia hapana, sijai kuona hata siku moja kutokea, sijai kukutana na mwanaume yote katika ndoto, ila labda mume wangu ananijiajia mara zote katika ndoto, nafikiri ni mawazo yangu tu. Nikamwambia ni shetani amevaa ngozi ya kondoo. Ndoto yote ukiota kuhusu mahusiano, ndugu yangu, naomba nikwambie kwamba ulimwengu wa roho unakuingiza katika maagano ambayo huwezi kuyatoa. Kwa hiyo inabidi tuchukue hatua ya kuanza kuvunja vyeti vya ndoa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho tayari kuna cheti cha ndoa kimeandikwa kuhusu mtu huyu. Inabidi tuingie katika ulimwengu wa roho na kuvunja hata hati ya makubaliano. Nilikwambia kipindi kilichopita kwamba watoto wa rohoni ambao unazaa na mume wa ndoa au mume wa rohoni ambaye anakutokea katika ndoto kwa mapenzi, wanapambana na watoto ambao unazaa katika ulimwengu wa mwili. Kuna mama amekaa zaidi ya miaka 10 amekosa mtoto. Alipokuja kutambua usiku anatembea na wale madudu, kumbukumbu yake ikarudi. Tulipovunja mikataba ya ndoa, Bwana akampa neema ya kuweza kuanza kupata mtoto. Kwa kuna maswala ambayo sayansi haina majibu. Kuna maswala ambayo tamaduni za dunia hii hazina majibu, lakini Mungu ana majibu. Sasa jioni ya leo, katika vitu ambavyo nataka tujifunze pamoja ni namna ya kuweza kupambana na adui katika ndoto. Umelala usingizini usiku, umeota ndoto kwamba umeingiliwa na mwanaume, umeota ndoto umetembelewa na mwanamke na binti, umeota ndoto umetembelewa na mnyama. Na mmoja aliniambia siku moja, akaniambia nimelala usiku nikashangaa amekuja tembo, amekuja ng'ombe. Mchungaji, sijawahi kuwa na maumivu magumu katika maisha yangu kama yale, na kila nikikaa najiona ninanuka mwili mzima. Adui amekuja usiku akapanda magugu katikati ya ngano. Lakini naomba nikwambie, adui ni mwoga, ndio maana anatumia ujanja ujanja. Yesu Kristo ana majibu ya kukutoa pale ulipo na kukupa neema ya kuweza kuwa mshindi milele, ila inahitaji maamuzi yako binafsi. Kuna watu wanaenjoy. Kuna mmoja akaniambia, bwana, unajua ukitoa madudu sasa biashara yangu zitabadilika. Unajua mimi ustawi wangu wa biashara unatokana sana na madudu yanapokuja usiku. Nikamwambia ndugu yangu, shetani kazi yake ni kuiba, anaharibu na mwisho wa siku anakuchinja. Na mwisho wa siku anataka kuvuna kupeleka jehanamu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 22 anasema nikauona ule mji mtakatifu Jerusalem ushuka kutoka mbinguni. Lakini 22 mstari wa 8 anasema wazinzi, waongo, waoga au waabuduo sanamu kamwe hataingia katika mji huo. Naomba nikwambie, iwe mapenzi unafanya katika ndoto kinyume cha mapenzi ya Mungu au uzinzi, au unafanya katika mwili, hakuna tofauti. Na nia ya shetani ndio kupandikiza hayo mambo ili akufanye ushindwe kuiona Yerusalemu mpya. Shida katika ulimwengu wa mwili na pia shida katika ulimwengu wa roho. Kwa Kwa kama kuna jambo la kupigana na kuachana nao ni hilo. Kama kuna vita vya imani, Paulo anamwambia Timotheo, vipige vita vizuri vya imani ili uweze kupata ile tunda au ile meda ambayo Mungu amekuandalia kwa ajili yako. Kwa ninaomba kuanzia sasa, ninakuombea neema. Ndoto yote utakayoiota, iwe ndoto ya mapenzi katika ngono, ndoto ya ngono katika mapenzi katika ndoto, iwe ndoto yote ya uovu, naomba upate neema ya kupigana vita katika ndoto. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Jifunze unapokuwa unalala, ingia katika ulimwengu wa roho. Anasema japokuwa tuenda katika mwili, lakini vita vyetu ni vya kiroho. Kwa unapolala usilale kama mjinga, usilale kama mtu wa dunia hii, lala kama mtu ambaye ni mshindi. Lala ukiwa umejaza maneno ya Mungu na ukimtafakari Mungu. Usipende kulala afuta usingizi ukauchukua mtu wa dunia ambao anafika hatua hawezi kujua hata kama kuna nini kitatokea katika maisha yake. Lakini pia lazima utambue kwamba ni muhimu sana unapokuwa umelala, unapokuwa katika ndoto zako. Ndoto yote utakayoota ambayo unaijua ni adui, kwa sababu una Roho Mtakatifu. Na kwa sababu una Roho Mtakatifu ni kwamba utatambua hii ndoto ni adui. Usiache usiku ukapita. Usiache kumpigia simu mchungaji au mtu fulani. Amka, pambana katika jina la Yesu, na Mungu atakupa neema. Kwa naomba nimalizie kwa kusema kwamba kuna hatua chache za kuchukua baada ya kuota ndoto. Kuna swala la kupata ndoto. Hii ni hatua ya kwanza. Lakini la pili, unatakiwa uchukue hatua, kwa sababu ndoto zako ya Mungu inaweza kuwa shetani. Na kwa sababu hiyo ni lazima uchukue hatua ya kuweza kujua namna ya kuweza kupambana. Na lazima utambue kwamba yule adui anataka kuendelea kuteka katika ufalme wake. Lakini nafsi yako ina maamuzi binafsi. Ndio maana Mungu katika wokovu huwa tuseme kwamba lazima uokoke. Tunakwambia kwamba fanya maamuzi, kwa sababu Mungu amekupa nafasi ya maamuzi. Kwa fanya maamuzi ya kukataa ngono katika ndoto. Hilo ni la kwanza sana. La pili, fanya maamuzi ya kwamba ije isije nitampinga shetani, ili uendelee kutumikia ufalme wa Mungu. Ndugu msikilizaji, ninaomba uchukue hatua zifuatazo. La kwanza, kama umesha kupata ndoto katika maono, katika ndoto, ngono katika ndoto, tubu. La pili, muombe Mungu akupe neema. Wanafunzi wa Yesu walimwambia tunaomba utuongezee imani. Tatu, mpinge shetani naye atakukimbia. Na mwisho, tafuta sehemu katika kanisa la watu ambao wanamwamini Yesu Kristo, katika huduma ya watumishi wa Mungu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, ukapate deliverance, ukapate kukombolewa na kuondoshwa na vitu, kwa sababu kuna mengine hayawezekani isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Ndugu msikilizaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa siku leo. Tutaendelea katika somo linalofuata katika kipindi kinachokuja, na najua Roho wa Mungu ambaye ameongea nawe jioni leo atakuwezesha kuweza kukumbuka somo hili na kuweza kutia nguvu kwa ajili ya kushinda, kwa sababu umesikia sauti hii. Ninaomba usiku wa leo hakuna ndoto ya ngono ambayo itakuja katika maisha yako katika jina la Yesu. Na malaika wa Bwana ambaye anatembea katika jiji la Dar es Salaam, kwa wale wanaosikia, atakuwezesha kuota ndoto za kimungu na utapata tafsiri ya kimungu katika jina la Yesu. Naitwa Pastor Sako Mayrick. Napatikana kanisa la Success of Christ Church pale Mnazi Mmoja. Mungu akupa neema tuweze kuwasiliana, tuweze kuomba pamoja kwa ajili ya matatizo yote ya ndoto au ngono katika ndoto. Namba yangu ya simu ni 0758 53 1973. Namba yangu ya simu ni 0758 53 1973. Tuonane tena katika kipindi kijacho cha kuisikia sauti ya Mungu kupitia ndoto. Mungu akubariki sana na neema ya Mungu ikufunike. Naomba pia tuwasiliane kwa simu namba 0758 53 1973, 0758 53 1973. Mungu akubariki sana. Tukutane kipindi kijacho tena Saa 3 usiku siku ya Ijumaa, muda kama huu wiki ijayo, katika jina la Yesu. Na kuombea neema ya Mungu pamoja. Kama hujaokoka ndugu msikilizaji, wewe ni chakula cha shetani. Fanya maamuzi ya kutafuta kanisa lote la kiroho. Waombe watu wakuombee kwa ajili ya kuokoka. Bila kuokoka, ufalme wa giza utakukandamiza. Kwa naomba umpokee Yesu Kristo, ni hatua ya kwanza kabisa kwa ajili ya kushinda. Haya ninakwambia kama ni majibu, ni kwa ajili ya watoto wa Mungu. Tusikose kuwasiliana nami kwa simu namba 0758 531973. Pia karibu katika ibada siku ya Jumapili. Tuna ibada kuanzia saa 1 kamili kwa ajili ya ukombozi pale jengo la ushirika Mnazi Mmoja, gorofa ya Mezzanine, gorofa ya kwanza pale. Tunaanza ibada ya ukombozi saa 1 kamili na kumaliza saa 3 na dakika 45. Karibu sana na Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Amen.